Achino bwana man.
Yo bro.
Baba.
Eh.
Hongera ndugu yangu, drippings zinaonekana baba.
Ah, sasa kaka mimi si msauzi au mjime kungele, ungele, ungangale.
Eh bana, ndugu yangu nataka tuzungumze kidogo. Umeionaje EP ya Mbosso ndugu yangu?
Noma sana bro, noma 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 sana.
Oh yeah. Kwenye zile track 7 by the way.
Hii zote noma.
Okay.
Brother vipi?
Eh bana, tuongee kidogo ndugu yangu, tuongee kidogo by the way. Wewe ni moja kati ya watu ambao wanasupport sana Dogo Sajent, au sio bana eh? Yes, nataka tuangalie matarajio yake sasa hivi yapoje, kwa sababu amesema kwamba mimi nahitaji ridhaa yako tu baba nianze kupromosha magoma.
Yanakuja mawe. Kwanza linaanza mawe la Wana Man Gang linadondoka Ijumaa ijayo.
Wapipi?
Baada ya hapo mawe yake yataendelea, yanakuja mengi.
Okay, nikurudishe.
Kwa
Hivi nani kazi muziki na nilisema sibonyeze bata. Bata bata bata. Nilisema sibonyeze bata.
Eh bana, huyo ni Dogo Paten akiwa na Chino Kid, au sio bana? Eh. Aba. Aba. Hongera by the way, unamfanya Chino pia kuwa proud na wewe pia, au sio bana?
Ndio, ndio.
Na sasa hivi tunamuona Dogo Sajent pia yuko na wewe ndugu yangu. Sasa
Nataka nimpige goma moja kwa baba baba.
Huyu ndio baba yetu.
Yes.
Huyu ndo baba wa Bad Nation, huyu ndo baba wa Wanamani.
Yes. Yes.
Watu ambao watu wajui. Huyu ndo kila kitu kuhusu sisi.
Sure, sure.
Yes, yes.
Yes, yeah.
Kwa hiyo tutegemee EP album kwa sababu ameuliza pale. Brother ni jina nini? Mashabiki wangu ni waje na nini? EP au album? Kwa Dogo Sajent sasa hivi anakuja na nini?
Huyu inabidi aje kwanza na kwaju moja kali ambayo inabidi mjue kwamba huyu
Yes.
Yeah.
nje na kumchukulia kwamba anafanya hit songs za Singeli nini, lakini huyu ni mbaya sana kwa upande mwingine wa Singeli.
Yes.
Napenda sana watu wajue upande wake wa pili wa nje na Singeli. Huyu ni artist ambaye amekamilika kabisa. Huyu hapa.
Yes.
Mtaona, mimi siongee sana.
Sasa hivi tunamuona Dogo Sajent akiingia kwenye jukwaa na kiamsha kinoma, na show yake ya mwisho of course alifanya poa kinoma.
Hongera sana Dogo Sajent kwa show kali ya Mwenge.
Yes. Na nataka kujua pia kwamba mlimtengeneza kwa muda gani mpaka kurudisha furaha yake ile pale.
Hongera sana.
Huyu ni talent, huyu ni talented.
Yes.
Na vitu vyote Mungu anavipanga unajua. Kwa hiyo mimi nadhani kila kitu ambacho kinaenda Mungu anavipanga, na huyu ni talented, hahitaji sana kuongelewa, hahitaji sana yes.
Na ana jina jipya. Ana jina jipya.
Jina.
Anaitwa Dogo Sajent Travis Scott wa Bongo.
Okay. Okay, Chino, labda mimi nataka kujua kitu kimoja Chino. Ile siku uliperform katika show ya Mwenge Ilala, mimi nilikuwepo.
Yeah.
Diamond aliperform akashuka, lakini ulivyopanda naona vibe likawa kubwa sana.
Yeah.
Hebu tuambie kwanza ulijisikiaje kwanza kwa kitendo kile?
Yeah.
Tuanzie hapo.
Mimi nachoshukuru Mungu kila siku nasema kwamba nafasi yangu naijua na mashabiki wangu najua. Mimi mashabiki zangu watoto na Gen Z. Mimi ni king wa new generation.
Okay.
So unanielewa sijui. Gen Z wote ukiangalia kwenye kuvaa, kwenye kila kitu ni wana man, au sio bwana?
Okay.
So naijua nafasi yangu, that why I don't want to talk too much because I know my place.
Okay, Chino. Okay, Chino, masaa matatu nyuma, masaa manne nyuma, Dogo Sajent alipanda pale lakini sauti ikakauka ghafla.
Yeah. Yeah.
Lakini baada ya kuja kupanda pale uliweza kumkaribisha Dogo Sajent, pateni sauti ilikauka, ukamkaribisha Sajent pale, vibe ikawa kubwa, lakini ulionekana kama kuwa kushangilia zaidi katika show yako.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah.
Aidha labda ulifurahishwa na kitendo cha Dogo Paten kwa sauti au umehusika kwa namna moja ama nyingine. Masonic!
Yeah, yeye unanijua mimi sio mtu wa kuziba riziki za watu. Mimi sio mtu wa chuki za riziki za watu. Mimi nafanya kile ambacho Mungu amenituma, napambania njia yangu. Siamini kwenye kumchukia mtu, siamini kwenye kumfichia mtu riziki. Mimi ni mtu ambaye natamani hata dunia nzima tuwe na mafanikio.
Okay.
If you don't unabisha, waulize watu wangu watakwambia.
Okay.
Mimi naitwa nani mdogo wangu?
Lil Wayne wa Bongo.
Unaitwa
Anakwenda kama Lil Wayne anko.
Okay, Dogo Sajent. Wewe uliposikia Paten sauti imekauka stejini, wewe uliposikia ile taharuki gani ilikujia ghafla? Wakati na wewe ulikuwa unakabiliwa na kigongo kizito cha kuperform pale.
Yeah. Niliumia sana kwa sababu ni ndugu yangu na wote tupo kwenye safari ya kujitafuta.
Yo bro.
Afa anamtokea matatizo lazima ikuume, hata ingekuwa ndo wewe ndugu yako apata matatizo lazima akuume.
Naikumbuka kakaangu Abdu Kiba. Mungu akubariki bro.
Kwa hiyo iliniuma sana.
Okay.
Yeah.
Lakini kuna watu wanasema kwamba huenda kuna vitu ambavyo amefanyiwa na kwenye hayo maswali kwamba wewe umehusika.
Yaani mmehusika kwa namna moja ama nyingine.
Unaposikia hivyo unajisikiaje?
Sisi hebu nisikize, tunarudia tena, sisi hatuhusiki kwenye ubaya wote, sisi tunahusika kwenye mazuri tu. Na nyinyi mko mashahidi, hatujawahi kumfanyia ubaya mtu yote, hatujawahi kumwombea mtu mabaya, hatujawahi. Sisi ni watu wa kusapoti. Tunaamini kwenye upendo na kwenye Mwenyezi Mungu, au sio bwana? Na hatuwezi kufurahia mwanetu kupatwa na kitu kama hicho. Na hata na kama mnabisha, mtaona sisi tutapambana naye na tutaendelea kumweka juu na ataendelea kupata riziki zake, kwa sababu hatutaki mtu yote anguke. Na ndio maana nilisema hawa watoto wote wana haki ya kufanikiwa, hawa watoto wote wasapotiwe, au sio bwana? Kwa hiyo msiombe mabaya na tusiendelee kuombeana mabaya, kila mtu afanikiwe kwa njia yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu atuumba kila mtu na haki yake. Yeah.
Lil Wayne wa Bongo sasa kuzima hili ndugu yangu, Lili.
Tutegemee collab yoyote kati ya Sajent pamoja na Dogo Paten?
Kuna ngoma inakuja ya Wanaman Gang, lakini pia ipo ngoma ya Dogo Sajent na Dogo Paten na washaifanya, ni exclusive hapa kwenye mmeniforce tu niseme. Yes, nyingine inakuja.
Hongera sana by the way.
Yeah.
Ni mikono ya Chino.
Yeah, because I'm good brother and naitwa duniani tunaishi mara moja tu wanangu, hatuishi kwa
Lil Wiz.
Sawa, ibidi niongee msemaji sawa.
chuki, au sio? Msemaji, hebu ongea kidogo Coxstar.
Leo sina neno leo. Leo sina neno.
Hauna neno.
Sina neno eh.
Lakini tutegemee kwa hiyo kazi.
Alichoongea Chino ndio hicho hicho. Ibidi niongee mimi sasa muongee imetosha.
Basi shukrani sana.
Imetosha eh. Ah.
We